Namba 3 ambapo hapa huwa inatupa nafasi ya kutazama gazeti kubwa la kimichezo ambalo linakuwa nimepata nafasi katika siku husika. Leo katika Throwback ama TBT Alhamis tuna gazeti tena kwa mara nyingine la Mwanaspoti ambalo limepambwa na habari kubwa inayohusu mwendelezo wa kutofanyika dabi ya Kariakoo ilitakiwa ifanyike Machi 8 mwaka huu, takribani wiki mbili ama wiki tatu na ushee hivi, huenda ili jambo likafikia ukomo. Zuberi Mkalaboko, tunapoendelea hivi ili jambo huenda likafikia tamati. Na Mwanaspoti ndio taarifa yao kubwa ambayo imeandikwa Yanga kutibua kikao. Swali la kujiuliza, yani Mwanaspoti wanauliza Yanga kutibua kikao. Kingine ambacho kimeandikwa hapa juu ni angalizo, kuna mambo mawili ya msingi ya kuzingatia katika kikao hiki. Kwanza ni kikao cha uamuzi ikiwa Yanga hawajapeleka swala lao CAS. Yani kama Yanga, wengi tumefuatilia kwenye kesi zote ambazo zipo za mwezi Machi ama mwezi Februari zilikuwa kwenye process, Yanga hawajapeleka hilo jambo. Kwa mujibu wa Mwanaspoti na mambo jinsi yalivyo, kama Yanga kesi yao ipo kwenye process ya kwenda CAS, basi kikao kitachukua sura mpya, kwa maana watatibua kikao chenyewe.
Na sio kwenye process. Kama Yanga itathibitika wamesajili kesi yao CAS, maana yake tayari wameenda kutaka usuluhishi kwenye mahakama ya usuluhishi.
Okay.
Fasiri yake ukishakuwa na kesi mahakamani huwezi kuendesha mjadala mjongo wote nje ya mahakama, labda muwe mmeomba ridhaa ya mahakama au mmepewa ridhaa na mahakama. Ndio dhana hiyo. Lakini nadhani kikao cha leo ni kikao cha usuluhishi ambacho mara nyingi hakifanyi maamuzi isipokuwa kinataka muridhiane. Dhana ya usuluhishi ni kuridhiana, sio kufanya maamuzi. Ndio maana watu wanasema wamesuluhishwa. Tukisema kesi imesikilizwa na kuamuliwa, maana yake ametoka maamuzi. Sasa kwa kuwa serikali imekwenda kutengeneza usuluhishi, maana yake ni kwamba mahala kote ambako kulitokea kuna dosari, basi wao kila upande uzichukulie zile dosari kama funzo. Ndio dhana ya usuluhishi, kwa maana kwamba tumekinzana, lakini tufanye hivyo. Lakini kama wataendelea kuvutana na kila mmoja anataka ifanyike maamuzi, basi hapo dhana ya usuluhishi inakufa. Ndio maana watu wakiona mmekinzana, mbona malizaneni nje ya mahakama, fanyeni usuluhishi.
Ili tukija huku
Tafsiri ya usuluhishi tunaangalia sasa wapi tuanze kwenda mbele, lakini tukisema maamuzi, maana yake tutajikita kwenye sheria kama si kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe. Sasa kwa dhana ya serikali kwenye kikao hiki yenyewe inazuiwa na sheria za FIFA na CAF kufanya maamuzi ya mambo ya mpira
Yeah. Na wametoa mifano hapa ya Kenya na Zimbabwe zilifungiwa na FIFA kufuatia serikali kuingilia masuala ya soka.
baada ya serikali zao kuingilia kufanya maamuzi. Sasa serikali yetu sisi nadhani viongozi wanakwenda kufanya usuluhishi baada ya kuona hawa watu hawasikilizani.
Bwana nyinyi bwana malizeni hivi.
Nyie hamwezi kusikilizana, shida nini? Basi nendeni mkamalize haya mambo katika mazingira ambayo mkafanya, wanasema wanasheria amicable settlement, mkatulize huu mzozo kwa njia za kutulizana heka heka. Lakini kwa namna ilipofika, nadhani kwa sababu ndio kwanza kikao kipo leo na bado hatujapata taarifa za kwenye korido za ukumbi wa kikao,
Na baada ya kujatoa maamuzi na viongozi wote wakitoka wakiwekewa mic na waandishi waongei chochote.
hawataki kuongea chochote kwa sababu dhana ya kikao hiki nadhani ni ngumu kupata taarifa, labda atoe taarifa mtu wa ndani, lakini baada ya kikao hiki itatoka taarifa rasmi, na nadhani pia inaweza ikawa ni funzo kiasi kwa viongozi wetu.
Ukiondoka bwana
Unajua, moja ya kitu ambacho kimewapa wakati mgumu viongozi wetu ni vile ambavyo wakiongea na vyombo vya habari wanaibua mambo, yani hawawi na maelezo yaliyonyooka yakaibua masuala magumu.
Nyooka. Au maelezo ambayo hayajanyooka lakini hayafichui chochote. Yaani yapo yapo tu.
Sasa bahati nzuri Idi ni kwamba hilo unalolisema ndio litakiwa angalau kiongozi awe na ukomo wa maelezo yake. Bahati mbaya sisi viongozi wetu akiongea kaibua mjadala mpya, kaibua mjadala mpya kabisa, na ndio maana nadhani leo watajizuia.
Kitu kingine ndio tunajadili.
Hii itakuwa kwa wao TFF, bodi ya ligi, ambao kila wakitoa statement zao zinaibua mijadala mpya. Sasa sijui kwamba wanajaribu kuneutralize, kujua kwamba kuongea mambo haya jumla mnaibua masuala mengi, nadhani ndio zaidi. Lakini yote kwa jumla ni kikao kizuri kwa sababu kinakwenda kututafutia dira mpya baada ya wenye mamlaka ya mpira na wadau wa mpira wenyewe kutukosea dira, kwa sababu dira tulitegemea ingetoka kwa wao TFF na wenzao wao, na mara nyingi tumekuwa tukisema TFF na wenzao wangetupa dira. Lakini jana nimeshangazwa pia, nimeona wazee wa Yanga na wao wametoka mbele, wazee wa Simba wametoka mbele.
Wa Simba.
Wanasema kwamba hili jambo analiweza Rais Karia mwenyewe, wala hakuna haja ya kwenda serikalini.
Du.
Lakini sasa unajiuliza wakati ambako umma ulikuwa unaomba, waandishi tunaomba, wachambuzi tumeongea sana kwamba jamani, hili swala limalizwe na Rais Karia, na baada ya kutoa naye kauli yake yenyewe kuleta utata, jana wamejitokeza wazee wa Simba. Lakini unajua wazee wa hizi timu Simba na Yanga ni kama kidonge cha kuchachisha pombe. Yaani wewe subiri tu kitaibuka, kitafanya kazi yake.
Yaani ikishaisha nguvu yake tu.
Yaani ikitokea jambo lolote lazima kiibuke kidonge cha kuchachisha pombe. Sasa ndicho ambacho kimetokea jana, lakini kilichoshangaza kwa watu wengi kwamba haya tulikuwa tunasema wiki iliyopita, mbona na nyinyi mnayarudia haya? Lakini wiki iliyopita wakati tunasema watu walikuwa na besa. Wakati tunasema kwamba mamlaka ndio inatakiwa ichukue hatua, watu walidhani lile jambo ni la Simba na TFF. Watu wa Simba baadhi ya mashabiki wakawa na besa. Lakini jana tena naona wazee wanarudi kule kule kwamba wamalize TFF. Lakini TFF walitoka kumaliza, hawakubeba mzigo huu. Mimi nadhani kikao hiki kitatoa dira mpya, na pia kama kitakwenda vizuri, funzo kwa viongozi. Unajua watu wanajifunza wakiwa wanakosea, wanajifunza wakiwa wanasahihishwa, wanajifunza wakiwa wanakosolewa. Sasa hili lote litaleta funzo kwa viongozi wetu kwa namna ya kutazama swala hili ambalo limeleta mvutano mkubwa kwenye taifa.
Na kikao kimefanyika kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Tanzania kwa maana BMT pale katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Yanga walikuwepo na walivalia ma-t-shirt ama mashati ambayo yameandikwa hatuchezi. Nadhani huko ni msimamo wa viongozi wao. Hawa wanageukaga tu hawa. Kama kiongozi atatoka atasema jamani, tunatwanga hii kitu hii. Pale inabadilishwa inaandikwa tu na tutawafunga.
Nadhani hao wataelewa. Unajua kama ikiwa maamuzi yako vinginevyo, maanake watarudishana kwenye vikao vyao vya kupanga jambo kwamba lililoamuliwa liko 1 2 3. Na shabaha ya Young Africans ukiangalia hili sio kucheza, ni kutaka kufikisha ujumbe wao ambao nadhani haujafika. Wao hawa wanataka kufikisha ujumbe fulani ambao wanahakikisha unafika, kwa sababu hii kadhia hii inaweza ikatutoa sehemu moja kwenda nyingine kama tutajifunza. Lakini kadhia inaweza pia ikatuzika kama hatutojifunza, kwa sababu kadhia hii imetufunza kwamba sisi sio watu wa kusimamia taratibu. Yaani watu ambao taratibu zinakuwepo tu kama zinatuongoza, lakini sio kuzisimamia. Ndio maana unaweza kuona Young Africans wanajaribu kupigia kelele taratibu kwamba sisi kwenye taratibu tunaburuza miguu, hatuwezi kabisa kuziendea taratibu vile inavyotakikana. Kwa nini? Kwa sababu tumejaa upendeleo, tumejaa kuoneana aibu na namna kama hiyo. Kwa hivyo inafanya taratibu zisifuatwe.
Kama nadhani itakuwa hivyo, itamalizika, mchezo utachezwa, itatupa taswira tofauti kabisa kuhusiana na haya mambo kutokea kwa mechi zijazo.
Sina shaka litakuwepo la kujifunza, litakuwepo la kujifunza kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika na ili kuweza kutengeneza mambo mazuri. Litakuwepo la kujifunza ili kama litakwenda hivi, litakuwepo kubwa tu la kujifunza.
Nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Simba yatanguliza 6 Misri. Hawa ni wachezaji wa timu ya taifa ambao wapo na Taifa Stars kule nchini Morocco. Wao wataenda moja kwa moja nchini Misri kukutana na wachezaji wenzao ambao wataondoka siku ya kesho.
No,
Mapema tu Simba Sports kesho wanaondoka, wanaenda nchini Misri.
niondoka mchana nchini Misri, naona mzee wa Jambia ni miongoni mwa watu ambao wanasafiri na hiyo kwenda huko Alexandria kwenda kushuhudia huo mchezo ambao Simba inabidi wakaje na majibu ya maswali ya watu wengi kwamba sasa wako tayari, na kama mwasikia wao wanasema hii wenyewe wana msemo mpya umeuibua kwamba hii sasa wao hawaiachi tena.
Mapema sana hii. Ndio maana heka heka mzee wetu.
Safari hii wanaenda tofauti, wanaenda tofauti kwamba hii ni mabadiliko makubwa kuelekea mchezo huu. Wanatazama kwamba robo finali safari hii inawahusu. Sasa sisi tunachoangalia ni huenda wakaelewe mchezo unataka nini na wakapate matokeo. Ni kitu kizuri sana, lakini yote ni kujaribu kuepusha safari kwa wachezaji wao. Unajua kuna wachezaji walikuwa pale Morocco, sasa watoe Morocco warudi tena huku, mtoke tena mrudi tena, manake kama mnachosha watu na ni safari ndefu ya masaa mengi ya ndege.
Waje huku tena.
Kwa hiyo wamejaribu kulizingatia hilo na kuwaacha wao watangulie wakutane huko.
Lakini ni mchezo ambao unajua kocha Al Masry ni mzungumzaji, mara nyingi akitafutwa na vyombo vya habari vya hapa nyumbani huwa anazungumza, anasema kwenye maeneo ambayo wanahitaji kumaliza mchezo wakiwa nyumbani. Wanajua Simba katika dimba la Benjamin Mkapa unakuwa ni mchezo tofauti kabisa. Hii kitaalamu, Zuberi, Simba tunaweza tukaona akiwa na sura tofauti ya uchezaji kwenye huu mchezo.
Simba wanahitaji kuwa na umakini na tofauti wa wachezaji, kwa sababu kama unavyofahamu Al Masry wanajua kabisa wanatakiwa wazike kule kule kwao, sio wasafirishwe, wazike kule kule.
Kule kule.
Fasiri yake wanahitaji kupata ushindi wa idadi kubwa ya mabao wakiwa nyumbani. Sasa nidhamu ya Simba kucheza huo mchezo inahitajika katika daraja kubwa, na sio nidhamu na pamoja na umakini, kwa sababu mnaweza mkawa mna nidhamu, mkikosa umakini mchezo unakuwa mgumu. Lakini nadhani Fadlu Ahmed Davids ni moja ya kocha ambaye katuonyesha ukubwa huo. Hofu yangu tu ni kwamba mapigo ya mchezo huu na mahitaji huko tofauti sana kuliko mechi za matabaka mengine. Sasa kama wataweza kuzingatia hiyo, wanaweza wakatoa mechi nzuri ugenini na wakaja nyumbani wakawa na mpango mzuri. Bahati nzuri Simba wakiwa nyumbani wamejithibitisha ni timu tofauti sana.
wamekuwa wanaweza kupambana vema jinsi yao na kuweza kupata matokeo salama. Lakini sasa hoja inabaki kwamba nini ambacho tunakitazamia kwenye mchezo wa away? Nini ambacho tunakitazamia kwenye mchezo wa away? Tunachokitazamia kwenye mchezo wa away, Simba wasiruhusu kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya mabao, na pale ikiwezekana wasipoteze mchezo na sio idadi ndogo, ni mbaya sana hata kwa idadi ndogo.
Yaani unaweza ukapoteza lakini kwa idadi ndogo.
Idadi ndogo, Yanga wameondoka kwa goli moja tu hapa limewashinda.
Kabisa.
Yaani wasiruhusu kupoteza mchezo. Nilikuwa nasema mimi Simba mechi hizi wasicheze kwa batani. Yaani wasicheze kwa batani, wacheze kwa koki, fungulia maji yatoke.
Kwa bata.
Ukicheza kwa button unaweza ukachagua, alafu utakaofuata sio ya kwako. Na mara nyingi tumesema knockout stage games sio za button, kwamba mimi naenda huku natafuta sare nije kushughulika na mtu nyumbani, naye akija kwako na mpango mwingine. Ndio maji ile leo anakupa wakati mgumu, maji yanafika kwenye mustachi, napata tabu. Maji kwenye mustachi sana hidi mtihani.
Tayari. Ushazama.
Maji ya mustachi maji kwenye mustachi ushakuja vikombe.
Wewe mustachi hapa kaka, ushakunywa vikombe. Ushapiga vikombe kaka.
Kwa fasiri yake ni kwamba ni mechi ambayo Simba wasiende kwa kubonyeza bata, nini koki, maji yatoke.
Tayari. Watu wamwage maji.
Tumwage maji tu twende kwa nidhamu, lakini maji yatoke. Fasiri yake usiruhusu kufungwa.
Yamwagike.
Kama ukifungwa ufunge, lakini ukitoka huko umetanguliwa goli 2-1, 2-3-1 kwa Mkapa hapa, kwa Mkapa mwenzako sana anakuja naye, unaweza kutaka kupe kang'ang'ania.
Unasema kuja kwa Mkapa hapa. Na yeye anasema mimi nakuja kwa Mkapa.
Ana kwa Mkapa hapo, acha nipambanie uwanjani.
Na mimi ngoja nije uwanjani kwa Mkapa.
Si kama tulishuhudia mechi ya Yanga Africans, tulisema hapa, sema kwamba Mwarabu ukitoka mechi za knockout stage na Mwarabu akikung'ang'ania, mbona mnatupiana mashada kwenye kaburi?
Ndio, na wale Waarabu. Bwana Pimpin Kamara pamoja na Che Malone Fondoh, kuna wasiwasi mkubwa huenda sababu kwenye mchezo na Aishi Manula, ujue jana ametrain ama amefanya mazoezi, zimeanza kuzuka hizi.
Na inasemekana leo anaweza kuonekana na Big Man.
Zimeanza kuzuka bwana Manula akicheza mechi ya leo, huenda mechi hiyo
Kamara nafikiri ana majeraha.
akiba ile imetolewa kule bwana.
Mfondo nafikiri imethibitika kwamba pengine tukamkosa msimu mzima. Nadhani kuhitaji kuona mtu kama Aishi wanayo sababu, ni mlinda mlango mzoefu kwenye michuano hii na ubora wake tumeukosa tu kwa sababu hatujamuona michezo mingi, lakini pia akipata nafasi amekuwa hana mapungufu makubwa. Sasa Simba Sports Club kujaribu kutaka kumuona wanataka kumtumia sasa, wameona ile eneo lina umuhimu. Kwa mfano juzi, manake faida ambayo angeipata Simba kama tungemuona Salim bwana mdogo angedaka, ingekuwa rahisi, lakini bahati mbaya hakupata hiyo nafasi mbele ya yule mlinda mlango wa JKT, kwa maana kama kumnoa kumpa uzoefu mkubwa. Sasa kumrudisha Manara, wameona hali ya sasa kumkosa golikipa mzoefu kama Pimpin Musa Kamara, wanaona boy, acha wamrudishe Manula, rudisha Manula bila shaka.
Manula. Na hapa ndo kama Manula atarudi kwenye ubora wake, bwana, hii itakuwa ni mjadala mwingine.
Mwingine
Tunazijua timu zetu hizi, tunajua mashabiki, tunajijua sisi wenyewe wa Tanzania.
shabiki nasikia mwacheni huyo, mwacheni aendelee, aendelee.
Je, mjadala mwingine huu. Sasa mwanzo ilikuwa zamu ya Manula, shangaa sasa hivi zamu ya bwana Spider-Man.
Spider-Man
Bwana Morrison anasema itakuwa aibu. Unajua jana wakati Mbeya Kwanza Ken Gold wapo katika siku yao ya kufanya kuongea na vyombo vya habari kwa maana ya Media Day, Morrison aliulizwa akasema, bwana mimi sijioni kama nitacheza msimu huu, yani bado. Na majeraha. Kwa watu wanasema, mwanaspoti anasema ni aibu pamoja na kufanya mazoezi alafu kwa aina ya usajili wake mpaka sasa hachezi, inazua maswali mengi sana kwa uongozi wa Ken Gold wenyewe na mchezaji pia yeye mwenyewe. BM3 inawezekana tusimuone pia mpaka sasa hivi kwa muda huu.
ni madhaifu. Mara nyingi tumekuwa tukisema tufanye sajili tunazozihitaji, suitable signing, lakini hizi panic signing mnasajiliana tu, hujui mchango wa mchezaji kwenye timu utakuwaje. Ndio kama ya Morrison tunafahamu ana majeraha muda mrefu sana. Ana majeraha ya muda mrefu sana. Sasa inahitaji muda kumuona anacheza kiwanjani. Sasa hivi ndio kwanza alikuwa anaanza kufanya mazoezi. Sasa kuanza kufanya mazoezi sio kulikuwa bora. Ndio maana unaweza kuona watu wanashangaa, ni aibu kwa sababu kasajiliwa mchezaji kwenye dirisha dogo alafu hachezi. Maana ni usajili ambao unafikirisha hadi kwa kweli.
Inafikirisha.
Lakini ndio mazoea ya timu zetu kuweza kumsajili mtu ambaye hawana matarajio naye, na matokeo yake anaweza kasajiliwa kwa sababu ya pressure nyingi. Leo tulikuwa tunazungumza mahala kuhusiana na usajili, tulikuwa tunajiuliza, unajua Tabora wametangaza kocha mpya.
Hata kama ile Mwagala ile tulimtafutaga akasema bwana hizo taarifa sio za ukweli hizo bwana.
Na kocha anaonekana na timu, anafanya mazoezi na timu.
Na train sema kwenye Yanga ni seti atakuwepo.
Na watu wakawa wanahoji inakuwaje mna kocha mpya, lakini tukienda kwenye takwimu za ubora wake ni kocha ambaye katika michezo 14 alishinda michezo 8, katoa sare 5, akapoteza mmoja. Lakini ni performance nzuri. Lakini kwa sababu makocha hawaachi tu kwenye timu kwa sababu za performance peke yake, Kocha anaweza kaachwa kwenye timu kwa maslahi ya kimkataba, labda akapata timu yenye imarisho zaidi, lakini kocha anaweza katoka kwenye timu kwa sababu ya mahusiano, na kocha anaweza katoka kwenye timu kwa sababu nyingine nyingi nyingi.
Zaidi.
Sasa kwa Tabora ukisema kwenye performance metrics hakuna mtu anashaka na uwezo alikuwa nao Anicet, lakini nje ya hiyo huwezi kugundua kumbe kocha kapata timu nyingine au kapata changamoto zingine ambazo nadhani ufanyaji kazi yake utakuwa mgumu.
Zuberi, ya mwisho kabisa tumalize tuondoke hapa, ni nzuri japo si kwa umuhimu. Katika upande wa nyuma ukiachana na Manchester United inapiga ndefu kwenda mbele, kuna hii ya refa wa EPL analipwa milioni 800 kwa mwaka. Mwamuzi wa EPL analamba milioni 800 kwa mwaka.
Milioni 800. Sasa 800 kwa wenzetu na maisha yao ni mzigo mkubwa, mzigo mkubwa. Lakini kwetu sijui kama anafikisha milioni 20 hata 10. Kwanza wanaochezesha mechi za kujirudia wanajulikana, waamuzi wetu Bwana Idi. Sasa hatujui itakuwaje, lakini pia tuna rekodi za kukopa kopwa. Kumekuwa na utaratibu wa kuwakopa kopa hawa. Sasa hatujui pia itakuwaje. Mimi nadhani ni hatua kubwa, hatua kubwa kwa wenzetu.
Zuberi Mkalaboko ukimfuata hivyo kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii, jina lake ni hilo hilo. Mimi ni Idi Nonga, ukiandika Idi Nonga underscore pia unanipata hivyo hivyo. Hii ni namba 10. Sisi hapa huwa tunaondoka saa 9.